Kikosi cha Lunyas, hawa ni wanajeshi wa pale maeneo ya Msimbazi, Dar es Salaam, wakiwa katika uwanja wa mazoezi, na huu ni uwanja wa Bunju, nazungumzia uwanja wa Mo Complex uliopo Bunju, na wachezaji wote ambao tunawafahamu nyota wa Simba Sports Club wapo hapa na wanaendelea na mazoezi mepesi, wanaendelea na mazoezi ya kujifua kuelekea katika mechi zao za mwisho wa ligi kuu soka Tanzania Bara, na vita ya kuwania nafasi ya pili ni vita ngumu kwelikweli, ni vita ambayo inaonekana kuwa na kasi kubwa kwelikweli, ni vita ambayo pengine kila mmoja anataka kuhakikisha kwamba anacheza Champions League msimu ujao, anahakikisha anacheza michuano ya klabu bingwa msimu ujao, ingawa of course pia Azam Football Club wanaonekana kuwa na pia shauku na uhitaji mkubwa wa kuhakikisha wanafanya vizuri na wanaendelea kujihakikishia nafasi ya wao pia kushiriki katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Na so far so good, huyu ni golikipa namba 3 wa Simba Sports Club ambaye of course ana uwezo mkubwa wa kudaka, ana uwezo mkubwa wa kukamata mpira, na ingawa tu amekosa nafasi za mara kwa mara, lakini speaking about quality, speaking about ability, speaking about spirit, anavyo vitu anazo hizo sifa, na so far so good, yupo na kikosi cha mnyama Simba, mnyama ambaye ana nyakati ngumu kwelikweli katika misimu hii mitatu. Heshima yao bado haijarudi, heshima yao ambayo wanaitafuta bado haijapatikana, lakini pengine maandalizi wanayoyafanya na mipango ambayo uongozi wa Simba Sports Club unaendelea kufanya, basi unaweza kurudisha heshima yao wakati wote na saa yoyote. Na huyu ni beki, nazungumzia ni fullback wa Simba Sports Club, anafanya mazoezi katika uwanja wa Mo Complex hapa Bunju na